Maswali, Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Mheshimiwa Mohamed Ahmada ameyasema hayo wakati akijibu masuala Mheshimiwa Jaku Hashim Ayubu aliyetaka kujua kukosekana kwa mashine ya ukaguzi katika eneo la bandari. Amesema suala la ukaguzi ni muhimu, hivyo shirika lina mpango wa kununua mashine mbili za kisasa za uchunguzi wa mizigo na abiria katika gati ya Malindi.
Na sisi ndio maana tutahakikisha kwamba mashine hizi katika robo ya mwanzo tu ya mwaka huu 2016-17 tunazinunua ili kuondosha usumbufu kwa abiria wetu na vile vile kulinda usalama wa wananchi wetu na nchi yetu kwa ujumla.
Wakati huo huo, Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo, Mheshimiwa Chumu Kombo amesema katika kuhakikisha kuwa ZBC inaonekana vizuri kila mahala, inafanya taratibu za kutumia ukonga wa taifa ili kuweza kuondokana na matatizo yanayojitokeza mara kwa mara. Mheshimiwa Chumu amesema hayo wakati akijibu suala la Mheshimiwa Mohamed Said Dimwa aliyetaka kujua sababu zinazopelekea kukatika mara kwa mara kwa matangazo ya ZBC. Amefahamisha kuwa kutokana na marekebisho hayo yanayofanyika hivi sasa, tatizo hilo linategemewa kumalizika au kuondoka kabisa katika muda mfupi ujao.
Ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo imechukua hatua ya kuingiza ZBC TV ifanye utaratibu za haraka kutumia mkonga wa taifa kwa ajili ya kusafirisha picha kutoka Karume House kwenda Raha Leo. Mheshimiwa Spika, ni matumaini yetu baada ya kukamilika kwa hatua hizo, tatizo hili ama litaondoka kabisa au litapungua kwa kiasi kikubwa, kwani wakati mwingine hali ya hewa ya mvua na mawingu inaweza kuathiri ubora wa picha na sauti, hasa ikiwa umerusha mawimbi kwa kutumia microwave.
Nikiripoti kutoka barazani, Zuhura Mgeni wa ZBC.